Imebainika kuwa miongoni mwa Wakenya 17 kati yao wanaamini kwamba ufisadi ungalipo katika kiwango cha hali ya juu humu nchini. Utafiti uliofanywa na Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi humu nchini EACC mwaka mmoja uliopita unaonyesha kwamba Wizara ya Usalama wa humu nchini katika serikali ndio inaongoza katika ufisadi. Kwa karibu basi inafuatwa na Wizara ya Ardhi, Afya ya Umma iliyokuwa Wizara ya Serikali za Wilaya na ile ya Uhamiaji. Idara ya polisi inaongoza miongoni mwa idara za serikali. Utafiti huo ulifanyika kati ya tarehe 24 mwezi Septemba hadi tarehe 4 mwezi Novemba mwaka 2012 na kuhusisha Wakenya 6744.
Wakenya 7 kati ya 10 wanaamini kuwa viwango vya ufisadi viko juu nchini. Katika utafiti uliohusisha hojaji za watu 6744 umeweka wazi jinsi hali ya ufisadi ilivyokuwa nchini mwaka wa 2002.
Nearly half of the respondents felt, 45.2% felt that there is no commitment.
Utafiti huu ulikaidi kuwa Wakenya hulipa takriban shilingi 4,000 ya rushwa ili kupata huduma za jamii, na visa vya ufisadi vikionekana kukithiri katika kaunti tofauti.
The top counties with the average size of a bribe, the highest is Baringo County. Interestingly, it has the least number of demands, but the highest number of payments.
Baringo iliratibiwa kupeana rushwa ya zaidi ya 20,000 huku utafiti huo ukiweka watumishi wa umma kwa kutoa rushwa ya juu zaidi. Turkana ilikuwa ya 10 kwa idadi ya juu. Mji wa Bungoma uliongoza katika kaunti iliyo na kiwango kidogo cha visa vya ufisadi, huku mwisho ikiwa ni Pokot Magharibi kwa kutoa rushwa ya shilingi 300 ikiwa ni kiwango cha chini zaidi. Mwenyekiti wa tume ya EACC alidokeza kuwa kaunti zilizo nje ya Nairobi hukosa kumulikwa kwa kina.
Key institutions that are responsible for delivering essential services, including security, are most affected on account of corruption. This observation could explain certain incidents in terms of security lapses.
Wizara ya usalama iliongoza katika ufisadi wa juu zaidi, huku ile ya biashara ikiwa chini, swala ambalo mwanasheria mkuu alisema tume hiyo itapewa nguvu zaidi.
We shall ensure that all anti-corruption laws are strengthened and that the Commission has adequate capacity to spearhead the fight against corruption and promotion of ethics, not only in the public sector, but also in the private sector, and if need be, by awarding prosecution powers.
Ni nguvu ambazo Wakenya wanasubiri kuona iwapo tume ya kupambana na ufisadi itaweza kubadili mwelekeo wake kuhusiana na swala hili ambalo limekuwa donda sugu kwa Wakenya. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.
Baada ya taarifa yake Hussein Mohamed, basi hebu sasa tuelekeze macho kwa orodha ya wizara na idara ambazo zimetajwa kama zilizo na uwezekano mkubwa wa kuhusika katika ufisadi humu nchini. Na ukumbuke kuwa hii ni ripoti ya mwaka wa 2012. Na sasa wizara ya kwanza iliyotajwa kuwa na uwezekano mkubwa wa kuhusika katika ufisadi ni Wizara ya Ulinzi iliyo chini ya Waziri Rachel Omamo, imeorodheshwa kama iliyo na uwezekano mkubwa wa kuhusika katika ufisadi. Ya pili ni Wizara ya Uchukuzi kwa asilimia 47.7, ya tatu ikiwa ni idara ya utawala wa mikoa ikichukua asilimia 29.2. Ya nne ni kampuni ya maji ya Mombasa ambayo imechukua asilimia 27.7, huku Wizara ya Usalama ikifuatia na asilimia 26.3 na idara ya polisi ikiwa ya sita na asilimia 25.3. Sasa hebu tuangalie katika hii orodha kuna zile kesi ambazo tume ya maadili na kupambana na ufisadi imeweza kupambana nayo mwaka huu. Mojawapo ni ile kesi ya tume ya uchaguzi na mipaka IEBC katika sakata ya shilingi bilioni 1.3 kuhusiana na vile vifaa vya kielektroniki ambavyo vilitumika katika uchaguzi wa Machi tarehe 4. Kesi nyingine ni ile ya NHIF, bima ya kitaifa, ambapo watu wanne waliweza kufikishwa mahakamani hivi majuzi na sakata hiyo ilihusisha shilingi milioni 96. Idara ya polisi pia ni nyingine ambayo kesi yake iko mahakamani kuhusiana na shilingi bilioni 20 ya vifaa vya kielektroniki ambavyo vilikuwa vitumike kushika doria. Kufikia sasa, hatua ambazo zimechukuliwa na serikali pamoja na tume ya maadili na ufisadi kupambana na ufisadi nchini ni kuundwa kwa wavuti ile ya Rais Uhuru Kenyatta na pia ile nyingine ya tume ya maadili na ufisadi, ambapo mtu yoyote anaweza kusema kama kulikuwa na Jambo lolote la ufisadi lililotokea na hakuna yote ambaye atakayeweza kujua kuwa ni yeye aliyetuma taarifa hiyo.